Wa 11 mwaka 2021, siku ya Jumapili, Mfalme Zumaridi amemshukuru Mungu ndani yake kwa kuwakomboa watu wapatao 36 ndani ya mwezi wa 10 mwaka 2021. Watu hao waliokuwa kuzimu baada ya kushushwa huko kwa nguvu ya shetani ndani ya wanadamu, ama kupitia kujiunga katika mitandao ya kishetani kama vile Freemason na mingineyo, na huku duniani ikiaminika kuwa wamekufa na miili yao kuzikwa, lakini kumbe hawakufa. Sasa basi, Mfalme Zumaridi amewaokoa kutoka kuzimu mikononi mwa shetani, wakiwa tayari wameliwa nyama, miili yao imeisha na kubaki mifupa tu. Kibinadamu huwezi kuwatambua. Kwa neema ya Mfalme Zumaridi, Mungu amewaumbia miili mipya, na ile iliyoliwa na shetani akaitupa kuzimu kwa shetani. Sasa ni wanadamu tena kama wewe na mimi, ambapo watakuja kuonekana tena duniani ili wanadamu wote watambue kuwa Mungu amerudi tena duniani, yuko ndani ya Zumaridi, anayaweza mambo yote. Kati yao wapo viongozi kutoka katika mataifa mbalimbali, wachungaji maarufu duniani, wanamuziki, waigizaji kutoka pande zote za dunia, wanamichezo na wengine kutoka katika kada tofauti tofauti. Kiukweli ni maajabu ya Mungu na shangwe kuitambua siri ya uumbaji wa mwanadamu wa kwanza. Shuhudia mtazamaji.
Ndugu watazamaji wa ZumaridiNews TV, kwa majina naitwa Mfalme Zumaridi. Mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua hiyo haibadiliki kamwe. Nimeanza kujitambulisha kwa Tanzania wote, dunia nzima kwa ujumla, pamoja na wale wanaopigana vita na mimi, lakini hawataweza, bali mimi nitawakomboa, watakuwa wachungaji wangu. Amina, watumishi wa Mungu. Nimejitambulisha pia kwa dunia, lakini lengo la siku ya leo naomba niliseme mbele za watazamaji, mashabiki wa Mfalme Zumaridi, King of Kings. Siku ya leo naomba nitambulishe kwa dunia. Siku ya leo ni siku ambayo kanisa la Mfalme Zumaridi, wazee wa kanisa, manabii, mitume pamoja na uinjilisti pamoja na wanaofisi na kadhalika, ni siku ya kumshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi kwa tukio kubwa ambalo amekuwa akilifanya kila kuchwako leo la uumbaji, kuwaumba wanadamu kwa upya waliobebwa na shetani wakasadikika kwamba wamekufa, lakini kumbe shetani aliwabeba akawapeleka msukule. Ndugu mtazamaji, sasa King of Kings, Mungu ndani yake, mtawala wa dunia nzima, yeye ndiye amechukua jukumu la kwenda kuwafuata watu wake kuzimu, walioteseka, walioliwa nyama na kupata vipigo na vikumuto vya adabu. Mungu akawahurumia, akaenda kuwatoa katika yale mateso katika ulimwengu wa roho na kuwaleta katika himaya ya King Mfalme Zumaridi. Alipowaleta sasa basi, sherehe ya leo point, sherehe ya leo tunamshukuru Mungu aliyeweka makao ndani ya umwili uliovaa suruali kwa uumbaji. Siku ya leo tumeweza kusikiliza uumbaji kwa binti moja aitwaye Penina Fabian, alimaarufu Mama Maria. Alikwenda kushiriki kipindi Mungu Baba na Mungu Mwana wakishughulika na madaktari wa mbinguni na madaktari wa duniani kwa habari ya kuwafanyia uumbaji. Mungu Baba ametuletea Watanzania na dunia nzima kwa ujumla siri ya mwanadamu wa kwanza. Tumepata kuitambua kupitia uumbaji. Wanadamu tulijua mwanadamu wa kwanza alitokana na sokwe. Wengine wanasema mwanadamu wa kwanza alikuwa ni Adamu. Adamu alikuwa mweupe, sisi weusi tumetoka wapi? Kwa hiyo siku ya leo ni siku ya Kumshukuru kwa kuwatengeneza. Wako wengi sana ambao muda anayeujua yeye mwenyewe na sio mrefu anakwenda kuanza kuwapakua na kuwatoa. Maelezo zaidi watasema wao wenyewe, maana wapo. Kwa leo watoto wa King of Kings wametoa sadaka kwa kujumlisha wote kwa habari ya kumshukuru Mungu kwa tukio ambalo amelitenda kuwaleta watu, kuwatoa katika hali ya mifupa, hali ya funza, hali ya kuto kujitambua, na sasa wanajitambua, wanaongea, wanacheka, wanakula, wanaoga, sio misukule ya kutoa udende. Kama ulivyowaona walivyokuwa duniani, na sasa ndivyo walivyorudishwa na zaidi wameboreshwa. Kama ulikuwa unamjua anko, kama ulikuwa unamjua anko,
AJ.
sasa ameboreshwa. Sasa amekuwaje? Hey, jamani, wanadamu sijui mtanibebea mbeleko gani. Kama alikuwa vile kipindi yuko duniani, vile tunavyomjua, sasa ameboreshwa. Baba, sijui na mimi itabidi Mungu aniboreshe, twende sambamba.
Amen.
Anyelewa mfano. Basi nilikuwa nasema tu waelewe kama tulifanya sherehe ya nini. Kwa hiyo nimewaelewesha sherehe ya kumshukuru Mungu kwa uumbaji. Ametupatia siri leo, tumeisikiliza siri leo, kipindi anawaumba watu hao na kushusha mitambo yake mbalimbali ya viungo na nyama na ngozi na macho na meno na pua na fuvu la kichwa. Alikuwepo binti aliyekuwa anatazama tukio, na siku ya leo ametuwakilishia. Kwa ni siku ya kumpa Mungu sadaka na kumshukuru, maana Mungu anasema nishukuruni kwa kila jambo. Kwa hiyo tumemshukuru, ametenda kikubwa, lakini sisi tunamwomba Mungu apokee tu sadaka yetu ni ndogo kulingana na majukumu tulionayo. Baba, tusamehe. Tumetoa ng'ombe mbili tu, na sio kawaida yetu. Kawaida yetu ng'ombe 7, 15, 18, 20. Lakini kwa sababu ya hali tulionayo Baba, unatuona, tumeona tukushukuru kwa hali hii ngumu tulionayo ya ujenzi. Kwa tusimamisha ujenzi, tuendelee kwanza kukushukuru kwa tukio kubwa ambalo mtufanyia wanadamu ambao hatukutegemea katika maisha yetu, kutuonyesha siku kubwa kama hiyo. Mungu Baba, naomba niende kwenye pointi ambayo nimekaribishwa. Naomba niwatambulishe. Naanza kuwatambulisha wanakamati wote. Wanakamati wote, inuka upunge mkono juu. Wazee wa kanisa wote mkijumuisha wanakamati. Naomba niwatambulishe wanaofisi wa Mfalme Zumaridi. Naomba niwatambulishe mitume wa Mfalme Zumaridi. Niwatambulishe manabii wa Mfalme Zumaridi. Manabii wa Mfalme Zumaridi. Nitambulishe pacha wangu kipenzi. Pacha wangu kipenzi. Sogea, mapacha wanasogeleanaga. Jamani, ndugu wa Tanzania. Wa Tanzania. Hey, tunafanana tufanani? Tunaendana tuendani? Tunaendana. Hebu na mimi nione kama tunaendana. Amina, haleluya. Huyo ndio pacha huyo, yani pacha original aka
Doto kwa neema mfalme.
Hey, Watanzania alikuwa na Mimba pacha wangu, mkasema mimi na mimba. Akazaa, amezaa mtoto wa miaka 2. Jamani wa Tanzania, ndio huyu aliyekuwa na mimba ni huyu. Leo ni watambulishi wa Tanzania jamani. Mimi mwanangu wa mwisho, hebu njoo mwanangu hapo hapo. Amina wewe. Huyu hajafunga, natakiwa kuzaa watoto wazuri watatu, mapacha watatu. Lakini huyu ndio alikuwa wa mwisho mwisho, lakini sijao wa mwisho, sasa nikafunga mlango.
David Zumaridi.
Hey! Amina mtoto wangu. Naona jina lake ndio hilo. Ajili mfano. Huyo ndio pacha wangu. I love you.
I love you too.
I love you.
I love you too.
Okay, no problem.
Thank you so much.
Okay, thank you. Mpe makofi, I love you. Amina. Naomba nimtambulishe MC. MC Mapambano. Ma MC, piga makofi. Ma MC wote wawili. Ni wa MC wa kutoka mbinguni, hawajasomea hawa. Hizo ni roho kutoka Jerusalem. Naomba niwatambulishe wana ofisi, walinzi wakubwa. Hao ndio walinzi wakubwa. Amen. Naomba niwatambulishe walinzi wadogo. Hivi. Naomba nimtambulishe Nabii Janet Mabinga. Huyo ndio Janet. Naomba nimtambulishe kaka zangu na wake zao. Kaka zangu, nimeenda kimwili hapo. Naomba kaka zangu na wake zao hapo mlipo. Mwingine hajafika bado. Amina. Naomba nimtambulishe bibi wa mataifa yote ambaye ni mama yangu mzazi. Nimemaliza eti? Bado na nikumbushe. Nisamehe mume wangu, yani kutokuonekana huku baba. Yaani kwa kweli Mungu anataka tumpe fimbo za kila rangi. Naomba nimtambulishe. Welcome to the wine. Welcome. Ameshafika hapa. Naomba nimtambulishe. Wewe. Naomba nimtambulishe dadi wa dunia. Sio tu dadi wa hapa. Dadi wa dunia nzima. Amen. Naomba niwatambulishe wazee wangu wamesimama hapo. Naomba niwatambulishe wote jopo la Tupac Omar Shakur kokote mliko. Jopo zima. Amen. Naomba nimtambulishe mwanangu anaitwa Dani. Inuka hapo. Dani. Mtoto wangu huyo. Mtoto wangu huyo. Nimemlea mwenyewe sana kumzaa. Naomba natambulishe studio. Utasaulika. Naosha mkono studio hapo ulipo. Nimemaliza. Naomba nimtambulishe Mama Mariam ambaye ametuletea ujumbe leo mzuri mtakatifu. Simama ulipo mtumishi wa Mungu. Mama Mariam, yani mama yangu Mama Steve. Huyo ndio mama yake na Steven Charles Kanumba. Ndio huyo. Amen. Watazamaji wote wa ZumaridiNews TV, nilikuwa natambulisha watoto wangu wote wa kiroho pia na wa kimwili. Mbarikiwe sana na Mungu abariki. Brenda Fassie pia kutambulishe huko uliko. Hiyo ndo sister Amida Kifupa Masogange. Mbarikiwe sana.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.